Hatua ya makundi kwa michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu 2022-2023 imemalizika wikendi hii na kupata timu 8 zinazoelekea kwenye hatua ya robo fainali, huku ikishuhudiwa kwenye michezo yote ya makundi manne, jumla ya magoli 108 yakifungwa kwenye hatua hiyo. Nyota wa Wydad Casablanca Hamza Kaba anaongoza kwenye ufungaji wa magoli akiwa na magoli 5, huku akifuatiwa na nyota watatu Makabi Lilepo Al Hilali, Clatous Chota Chama wa Simba na Karba wa Al Hilali ya Misri. Mamelodi Sundowns Masandawana, ukipenda waite Yellow Nation au Brazilians, pamoja na Raja Casablanca ya Morocco ndio timu mbili pekee ambazo hazijaonja kichapo kwenye hatua ya makundi, yani unbeaten kwenye makundi yao ya B na C. Raja Casablanca ndio timu yenye safu kali zaidi ya ufungaji kwenye hatua ya makundi wakifunga magoli 17 kwenye michezo 6, kifuatiwa na Mamelodi na Al Ahly waliofunga magoli 14, huku Simba wakishika nafasi ya 4 kwa magoli 10 kibindoni. Timu ya Coton Sport ya Cameroon imeweka rekodi ya kutopata ushindi kwenye michezo yote ya makundi na kuambulia alama 0, sambamba na kukubali wavu wao kutikiswa mara 16, huku wenzao wa Horoya wamekubali magoli 12 kwenye lango lao. Ilhali Vipers ya Uganda wao wameshindwa kupata ushindi hata kwenye mchezo mmoja, japo waliambulia sare na Horoya na kuondoka na alama 1 pekee kwenye kundi C. Timu ya Raja Casablanca ndio kinara aliyepata alama nyingi zaidi kwenye makundi na alama 16, akifuatiwa na Mamelodi waliokusanya alama 14, Wydad alama 13, Esperance wakikusanya alama 11 pekee kwenye michezo 6 ya makundi. Huku timu zilizoshika nafasi ya pili kwenye makundi, timu tatu zimemaliza na alama 10 ambazo ni CR Belouizdad ya Algeria, Al Ahly ya Misri na JS, huku Simba wanakuwa ni timu pekee iliyomaliza na alama 9 kwenye kundi C, huku Al Hilal Omdurman akishindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali licha kulingana alama 10 na Al Ahly na magoli ya kufunga ikiwaondoa kwa msimu huu. Simba imeweka rekodi tamu ya kupata ushindi mkubwa zaidi kwenye mchezo wa makundi kwa kuwalaza Horoya AC ya Guinea kwa kuwafunga magoli 7-0 kwenye mchezo wa mzunguko wa 5 wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika uliochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, timu 8 zimefuzu kwenye hatua ya robo fainali huku ikishuhudiwa jumla ya magoli 120 yakifungwa kwenye michezo yote ya makundi, huku mshambuliaji Paul Aka wa Rivers United, Aubin Kramo Kome wa ASEC Mimosas na Ranga Chivaviro Mogallants wakiwa na magoli 4. Huku nyota Boubacar Toure wa US Monastir, Mustafa Fadhi wa Pyramids na Fiston Kalala Mayele wa Yanga wakifuatiwa na magoli 3. Timu ya Marumo Gallants ndiyo kinara wa wafungaji kwenye hatua ya makundi wakifunga magoli 12, japo ukuta wao umekuwa nyaya zaidi kwa kuruhusu magoli 10, huku hawajaonja ladha ya sare kwenye michezo yao 6 waliocheza. Timu tatu pekee ndio zimekuwa na ukuta mzuri zaidi na kuruhusu magoli machache zaidi, ambapo ni Young African, US Monastir na ASEC Mimosas ya Ivory Coast kwa kuruhusu magoli 4 pekee. Huku timu ya Asco Kara ya Togo ndio timu yenye safu mbovu zaidi ya ulinzi kwa kuruhusu magoli 15, wakifuatiwa na Al Akda ya Libya kwa kufungwa magoli 12. Makundi mawili ya C na D, utofauti wa kinara wa makundi yameamuliwa kwa utofauti wa magoli, ambayo Yanga na US Monastir walilingana alama 13 kwenye michezo 6 sawa na kundi C, ambapo FAR Rabat na Pyramids walilingana alama 11 kwenye michezo 6 ya makundi waliocheza. Swali pekee kwa sasa ni nani atakutana na nani kwenye hatua robo fainali ya michuano hiyo. Macho yote yataelekezwa kwenye jiji la Cairo nchini Misri mnamo Jumatano ya Aprili 5, 2023 majira ya saa 3:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kujua safari za mabingwa wapya wa CAF kwa msimu huu.